Zuchu hakuwa mfanyakazi wangu. Zuchu alikuwa msaidizi wangu. Zuchu alikuwa familia yangu, alikuwa ni zaidi ya mfanyakazi. Na tulianza kufanya kazi zaidi ya miaka kama 7-8 iliyopita. Wakati naanza kuja kufanya naye kazi, alikuwa anahitaji kuwezeshwa, lakini hakuweka pesa mbele. Yeah, na sisemi kwa sababu hayupo hapa, hata nilishawahi kumwambia mara kadhaa nikampa maua yake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maisha yake, japokuwa bwana kifo chake kimeniuma sana sana sana. Kwa sababu unajua vifo vya ghafla, afu ajali, alafu mtu anamwangalia amekutumia message pengine hata wiki haijapita. Bwana, yani ni kifo cha kuhuzunisha sana. Lakini ndio hivyo, sina namna, ila nimepoteza mtu mmoja muhimu sana. Zuchu alikuwa ni mtu mchangamfu sana, waliojitokeza, wasio maarufu na walio maarufu, walio viongozi na wasio viongozi. Tumeona jinsi ambavyo ni msiba ambao hata umemgusa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kumshukuru Mungu kusema kweli kwa huu upendo, na ni upendo ambao umenigusa sana, na mimi naendelea pia kuwaomba Watanzania tuendelee kupendana. Haya maisha yetu yana numbers, yanahesabika. Lakini tukishikamana, tukiendelea kupendana kama hivi, ni jambo la faraja sana. Na naamini wakati mwingine unaweza ukawa na msiba ukafikwa ukapoteza mtu wako muhimu, lakini kuna namna ambavyo ukiona kuna watu wanajitokeza wanakuja karibu yako, wanasimama na wewe kwenye lile tatizo, inakupa faraja moja ya ajabu sana.